Ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Ya ahla alkitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun. Ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqqa bilbatili wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. Hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutuwezesha tena leo kukutana katika mwendelezo wa darsa zetu katika vikao ama katika kikao kilichokuwa cha kheri, kikao cha Majlis al-Quran. Allah tupe kila la kheri kwa kutumia muda wetu muda huu kwa kukaa katika kikao ambacho tunasoma kitabu chake. Na hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama, kwa sababu Qur'an itakuja siku ya Kiyama kwa malengo maalum, shafi'an li ashabi, kuja kuwaombea wale ambayo walioshikamana na kuisoma Qur'an, wale ambao walioutumia muda wao kwa kushikamana na kitabu cha Qur'an. Na wenye kushikamana na Qur'an manzila yao ni kubwa. Mtume anasema hamilul Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wasafaratul kiramil barara humul malaika. Mwenye kuichukua Qur'an atakuwa pamoja na msafara wa malaika. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye kushikamana na Qur'an. Tukiwa tunaendelea katika darsa zetu endelevu tafsiri ya Qur'an, tuko katika suratu Al-Imran aya ya 72. Maadhiratan, aya 72 ndio tunaondokea leo, lakini turudi aya 67 alafu tuunganishe. Tumzungumzie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna ahbar al-yahud wan-nasara Najran, hakika mayahudi na manaswara ijtama'u inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walijikusanya kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fatanaza'u fi Ibrahim, wakawa wanagombana, wanajadiliana, wanazozana kuhusiana na Nabii Allah Ibrahim. Kila mmoja anajivutia upande wake kumpeleka Nabii Ibrahim katika sehemu yake. Mayahudi wanasema Ibrahim kana yahudiyan, na Manasara wanasema alikuwa ni Mnasara.
Kila mmoja anajivutia upande wake. Faqalat alyahud, wakasema Mayahudi, ma kana Ibrahim illa yahudiya, hakuwa Nabii Ibrahim isipokuwa alikuwa ni Myahudi. Katika huo wakati aliokuweko Nabii Ibrahim alikuwa ni Myahudi. Mayahudi wanasema hivyo, na Manaswara nao wakasema vile vile, ma kana Ibrahim illa nasraniya, hakuwa Ibrahim isipokuwa Ibrahim huo wakati wake alikuwa ni Mnaswara. Kila mmoja anavutia kwake, na haya sio kwa hapa tu, mara nyingi hata Mayahudi walisema pia vile vile, lan yadkhula aljannata illa man kana huda, hataingia peponi isipokuwa Myahudi. Na Manaswara wakasema hivyo hivyo, hataingia peponi isipokuwa yule ambaye aliyekuweko katika dini ya Kinaswara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii kupinga maneno yao wote hao Mayahudi na Manaswara. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya, hakuwa Nabii Ibrahim Myahudi wala Mnaswara, hakuwa katika dini ya Kiyahudi wala dini ya Kinaswara. Walakin kana hanifan muslima, alikuwa Nabii Ibrahim ni mwongofu na ni mtiifu, hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara. Allah akapinga maneno yao katika kule kujadiliana kwao. Hakuwa Nabii Ibrahim Myahudi wala hakuwa Mnaswara, walakin kana hanifan muslima, alikuwa Nabii Ibrahim ni mwongofu na alikuwa ni mtiifu kabisa. Wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa Nabii Ibrahim miongoni mwa washirikina wenye kuabudia asiyekuwa Allah. Na ndiyo Nabii Ibrahim akapiga vita ushirikina, akawapiga vita wale wenye kuabudia masanamu, bali mpaka akayavunja masanamu kuwaonesha kwamba masanamu haya siyo yanayostahili kuabudiwa. Aliyavunja vunja mbali. Walipompa mwaliko, walipomtaka aende katika idi zao, akawaambia inni saqim, mimi ninaumwa. Nabii Ibrahimu akabaki nyuma, akayavunja masanamu yao yote, akalibakisha lile kubwa lao. Walipokuja wakawa wanaulizana, man faala hadha bialihatina, nani aliyefanya haya kwa waungu wetu? Kawavunja vunja waungu wetu, waungu wetu wamevunjwa, hatukubali, tunataka tumjue. Man faala hadha, nani ambaye aliyefanya haya? Qalu, wakasema sami'na fatan, tulimsikia kijana yadhkuruhu, akiyataja haya au akiwataja hao waungu wetu, lakini kuwataja kwake akiwataja kwa ubaya. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim, ndio tulimsikia akiyataja kwa ubaya, basi mleteni mbele ya macho ya watu hapa. Alipoletwa Nabii Ibrahim akaulizwa, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, we Ibrahim, we hivyo wewe ndio umeyafanya haya kwa waungu wetu? Qala la, sijafanya mimi, bal fa'alahu kabiruhum, aliyefanya hayo ni mkubwa wao. Fasaluhu, muulizeni kama anatamka atakujibuni. Ndipo hapo akamwambia Ibrahimu, najua kwamba haya masanamu hayazungumzi, alafu natambia tuyaulize sasa, kama mnajua masanamu hayazungumzi, kwa nini mnayaabudia? Ndipo yakachukuliwa maamuzi, Nabii Ibrahim akaunguzwe moto, na Allah subhanahu wa ta'ala akauamrisha ule moto kwa kuupa amri, baada ya kuwa Nabii Ibrahimu ameshaingizwa katika moto, na ule moto ulikuwa ni mkali, Na kwa ukali wa ule moto wao wenyewe hawakuweza kuukalia karibu, wakaukalia masafa ya mbali, bali hata kumuingiza Nabii Ibrahim walitumia kifaa kinaitwa manjaniq, wakamrembea Nabii Ibrahim katika ule moto. Lakini Allah akauamrisha moto kwa kuupa amri, ya naru, ewe moto wewe, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi kabisa, uwe amani, usimunguze Nabii Ibrahim. Allah hakuambia ule moto uzimike, tukumbuke aliutaka ule moto uendelee na harakati zake, uunguze yale magogo, uunguze kuni zilizoingizwa. Ama kwa upande wa Nabii Ibrahim usije ukathubutu moto hata kumuunguza hata kidogo. Ukaambiwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, Ibrahim huyo usimuunguze, vinginevyo endelea kuunguza. Ndiyo moto ukaona waka mpaka ukamalizika pale. Wakamkuta Nabii Ibrahim yuko mzima kabisa, wala hana athari yoyote, kwa hiyo hakuungua. Ndipo habari zikafika kwa Namrud, huko kuna bwana kaunguzwa katika moto hajaungua. Akaitwa Nabii Ibrahim mbele ya Namrud, akaulizwa, wewe kijana, nani aliyekuzuilia hata usiungue katika moto uliounguzwa? Akasema, Mola wangu Allah. Hebu nipe sifa zake. Akamwambia, fa innahu yuhyi wa yumit, anahuisha na kufisha. Wa ana uhyi wa umit. Ah, basi lo rahisi, hata mimi nina mamlaka hayo na nina uwezo huo, nahuisha na ninafisha na mimi pia hivyo hivyo. Basi huyo Mola wako kumbe hatofautiani na mimi, hiyo kazi hata mimi ninafanya. Ndipo akamchukua mmoja kati ya wale wafungwa waliohukumiwa kifo akamuua, mwingine akamuacha, akasema wa ana uhi wa umiti, nishamhuisha na nishamfisha. Alipoambiwa fa inna Allah hayati, analitoa Allah jua mashariki kulipeleka magharib, lilete basi wewe litowe kule magharib. Fabuhita alladhi kafara, hapo akapigwa butwaa kabisa, hana uwezo huo hata siku moja. Kwa hiyo anasema Allah, ma kana Ibrahim, hakuwa Nabii Ibrahim. Ibrahim ndiyo abul anbiyai, ndiyo baba wa mitume. Nabii Ibrahim, na miongoni mwa watoto wake ni Ishaqa na Ismail. Ishaqa kamzaa kwa kupitia mama Sara, na Ismail kamzaa kwa kupitia mama Hajara. Na kwa kiumri Nabii Ismail yeye ni mkubwa na Ishaqa yeye ni mdogo. Ismail kazaliwa mwanzo, lakini Ismail yeye hakuzaa mtume. Ishaqa yeye ndio akazaa mitume, kamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Kwa hiyo anaitwa Abul Anbiya, ni baba wa mitume, baba wa manabii, Nabii Ibrahim. Na mzee Adam yeye anaitwa Abul Bashar, baba wa viumbe. Nabii Adam alayhi salam anaitwa Abul Bashar, Ibrahim Abul Anbiya. Kwa hiyo Allah anasema ma kana Ibrahim, hakuwa Ibrahim yahudiyan, myahudi, wala nasraniya, wala mnasara. Maana yake Ibrahim si myahudi wala si mnasara, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa Nabii Ibrahim ni mwongofu, tena alikuwa yeye ni mtiifu kabisa. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa wajiulize makafiri, kwa nini wanamnasibisha hawa Mayahudi na Manaswara Nabii Ibrahim kwamba wengine Myahudi wengine Mnaswara? Watumie tu akili hapa. Wote hawa Mayahudi mtume wao Nabii Musa, Manaswara Nabii Isa alayhi salam. Baina ya Nabii Ibrahim na Nabii Musa alayhi salam takriban miaka 1000, takriban miaka 1000 baina ya Ibrahim Na Musa kipindi cha miaka 1000, na baina ya Musa na Isa pia vile vile miaka 1000. Hasa huyu Nabii Ibrahim kaupata vipi Uyahudi? Wakati Nabii Ibrahim katangulia kuja mwanzo kabla Musa na kabla Isa, tena kaja yeye kwa miaka 1000 ndo akaja Musa. Kwa hiyo pia hapa panataka mazingatio. Hakuwa Myahudi Nabii Ibrahim wala hakuwa Mnaswara. Inna awla nnasi bi Ibrahim, hakika watu wenye haki ya kujinasibisha na Nabii Ibrahim, lilladhina tabauhu, ni wale watu wake wenye kumfuata ambao ni waumini waliopita katika njia yake na manhaji yake katika zama zake Nabii Ibrahim na katika zama nyinginezo zitakazokuja mbele au zilizokuja mbele, wenye itikadi sahihi na Nabii Ibrahim. Inna aula nnas, hakika watu wenye haki, aula ay ahaqu nnas, watu ambao wanastahiki zaidi bi Ibrahim, kujinasibisha na Nabii Ibrahim, lilladhina tabau, wale ambao waliomfuata, alladhina salaku tariqahu wa manhajahu, waliopita njia yake na manhaji yake, fi asrihi wa ba'dihi, katika zama zake na baada ya zama zake. Wa hadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na huyu Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake ana haki kabisa kwa Nabii Ibrahim. Na ndio maana Mtume anasema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Wa hadha an-nabi ay nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini walladhina amanu, na wale ambao walioamini, almu'minuna min ummati Muhammadi, kutokana na waumini wa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao wana haki zaidi kwa Nabii Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiyo mlinzi wa wale walioamini na ndiye ambaye atakayewanusuru. Wadda ta'ifatun min ahli alkitab, wanatamani wa kundi miongoni mwa wale watu wa kitabu, la yudhillunakum, lau wangali kupotezeni, wakataka murejee kule walipo wao. Wama yudhilluna illa anfusahum, na wala hawapotezi isipokuwa nafsi zao wao wenyewe. Hawapotezi isipokuwa nafsi zao na hali zao wenyewe. Wahum la yashurun, wama yashurun, na wao hawatambui kabisa. Ya ahla alkitab, enyi watu mliopewa kitabu. Qur'an inawazungumzia ahlul kitab juu ya vitendo vyao vibaya kwa kuwasimanga. Ya ahlul kitab, enyi mliopewa kitabu, lima takfuruna biayati llah, kwa nini mnazikufuru mnazikanusha aya za Allah? Qur'ani iliyoteremka kwa Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala kakiteremsha kitabu cha Qur'ani akakisifu, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika Qur'an ni uteremsho utokao kwa Bwana wa ulimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo Qur'ani Roho Mtakatifu Jibril, ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin, umeteremshiwa katika moyo wako Muhammad Qur'an ili uwe wewe mwenye kuonya.
Ndio wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira bilisanin arabiyyin mubin. Allah anazungumza, anasifu Qur'ani ni kitabu kilichokuwa kitukufu mno. Qur'an imeelezea mfumo wa mwanadamu wote wa maisha yake, namna gani mwanadamu anatakiwa aishi katika jamii, namna gani mwanadamu anatakiwa afanye kazi, namna gani mwanadamu anatakiwa aamiliane na watu. Qur'ani haikuacha kitu. Kwa hiyo tunapoona kwamba tumefeli katika mifumo yetu ya kimaisha, tumefeli katika mambo yetu, tumefeli katika mipango yetu, tumefeli katika uchumi wetu, tusitafute sababu isipokuwa sisi wenyewe kwamba tumeikataa Qur'an na tumekwenda kinyume na Qur'an inavyotaka. Tumeondosha utiifu kwa Mola wetu. Qur'ani ndiyo kila kitu imeelezea. Qur'an haikuacha kitu. Tufanye tutakavyofanya, hatuwezi kupata mafanikio, hatuwezi kupiga hatua kimaendeleo pindipo Qur'ani tukiiweka nyuma. Lakini tukishikamana na Qur'ani vizuri, ikawa Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, basi tutafikia hatua zilizokuwa nzuri hapa ulimwenguni na kesho akhera. Kwa hiyo Qur'an, Allah anazungumza, ya ahla alkitab, enyi watu mliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, lima takfuruna biayati llah, kwa nini, sababu gani inakupelekeeni nyinyi hata mnazikanusha aya za Allah? Wa antum tashhadun, na nyinyi mnashuhudia na nyinyi mnajua kwamba ni haki hiyo Qur'ani ni haki na aliyokuja nayo mtume ni ya haki. Sasa kwa nini mnakanusha? Ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini mnachanganya haki na batil? Batil iko pembeni na haki inajulikana. Alhalalu bayin walharamu bayin, halali imebainishwa na haramu imebainishwa. Tufahamu Waislamu, halali imebainishwa na haramu imebainishwa. Ikiwa ndiyo namna hii, sasa hakuna haja kwetu sisi tukahalalisha ya haramu tukayapa sifa ya uhalali, tukasema kwamba pombe hii ni ya halali, pombe hii ni ya haramu. Ni msiba mkubwa huo. Mwenye kusema maneno hayo basi ajiandae yaumal qiyama, anatangaza vita na Allah. Allah ameshasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hakika ulevi, kamari, kuabudia masanamu, kupiga ramli, yote hayo ni uchafu, yanatokana na matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, basi jiepusheni na hayo, yaacheni, hayafai. La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa, ili mpate mfaulu. Alafu wewe unakuja unatuambia kwamba huu ulevi halali, huu ulevi haramu. Unakwenda kinyume na Mola wako aliyekuumba, unakwenda kinyume na Mtume Muhammad. Mtume anasema kullu muskirin khamrun, kila chenye kulevya ni ulevi. Wa kullu khamrin, na kila ulevi haramu, ni haramu kabisa. Hakuna ulevi wa halali, hata utengenezwe kwa namna gani, hata wenye kutengeneza wawe ni mahodari wa namna gani, hata watengeneze watu ambao wana hadhi, basi ulevi utabaki kuwa ni haramu. Hakuna ulevi wa halali na haukupata kuthibitika Ulevi ukawa halali baada ya kuja kauli ya tahrimul bain, kuharamishwa kwa uwazi. Ulevi ulikuwa unatumika hati mwanzo, hawakukatazwa, walikuwa wakilewa, ikawa ulevi unapunguzwa makali makali. Katika zile hatua za kuharamishwa, marhalatul ibahia, marhala ikafuatia marhala nyingineyo mpaka ikaja marhala ya tahrimul bain. Basi hapa kama wewe ni Muislamu usijitie kwenye matatizo, ukashabikia ulevi, ukatangaza ulevi, ukashiriki michezo ambayo ndani yake wanadhamini watu wa ulevi. Usijiingize huko ndugu yangu katika imani, au tusijiingize huko, yatatufika mabaya mbele tunapokwenda, sio muda mrefu. Kwa hiyo halali iko wazi na haramu iko wazi, vyote vimebainishwa. Sasa Allah anawaambia ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu nyinyi, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini mnaichanganya? Lima takhtalituna, kwa nini mnachanganya haki na batil? Wataktumuna alhaqa, na mnaificha haki kabisa. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kabisa kwamba hii ni haki, lakini mnaficha katika vitabu vyenu, mnaficha sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mnaficha baadhi ya hukumu za rajmu na za kurembewa zile, hali ya kuwa mnajua kwamba hichi tunachokifanya hichi kwamba sio haki, na haki tunaificha. Sasa Mayahudi wakajadiliana, basi twende na mfumo huu, tuamini wakati wa mchana, tuamini Uislamu, na wakati wa usiku tukanushe. Na tukumbuke wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi walimtaka Mtume kwamba waondoshe mzizi wa fitina, kwamba haya Muhammad, basi tena tufikie mwafaka baina yetu na wewe. Wewe unatuambia kuna Mungu mmoja na sisi tuna waungu wetu ambao tumewakuta wazee wetu wakiabudia. Wajadna abaana, tuliwaona wazee wetu sisi toka tunafunua macho yetu tunakuta wazee wetu wana utaratibu wao wa kuabudia, na wewe unatuambia kwamba Mungu ni mmoja tena Allah. Basi hebu leo tufikie solution bainana wa bainak, kati yetu sisi na wewe Muhammad, tufikie mwafaka hivi kwamba tukubaliane kwa awamu sote tuko tayari tutamwabudia huyo Allah, lakini pia nyakati nyingine sasa sote tuabudie hawa waungu wetu. Kwa hiyo wewe utaka hivyo na sisi tunataka hivyo, yani tushare. Awamu hii tutaabudia Mungu huyu Allah, awamu nyingine tutaabudia waungu wetu. Hapa tutakuwa hakuna ugomvi baina yetu Muhammad, tutaishi kwa uzuri hapa. Ndipo Allah akateremsha, qul, sema Muhammad, waambie, ya ayuhal kafirun, enyi makafir, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi kile ambacho ama vile mnavyoabudia nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hammuabudu yule ambaye ninamwabudia mimi. Wala ana aabidu ma abadtum, wala antum aabiduna ma a'bud. Mwisho akamwambia lakum dinukum waliyad dini, mna dini yenu mna dini yangu. Sasa wakapanga hapa, ndo anasema kwamba waabudie Uislamu wakati wa mchana, kisha waukatae wakati wa jioni. Wana malengo yao hapa. Malengo gani? Ili kwamba watu wawe na shaka juu ya huu Uislamu, ili wawe na shaka juu ya huu Uislamu. Ndio Allah anasema waqala taifa, na likasema kundi, min ahli alkitab, kutokana na watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini yale ambayo yaliyoteremshwa kwa wale walioamini, wajhan nahari, wakati wa mchana. Wakati wa mchana waaminini hayo. Mungu mmoja kubalini. Taratibu zote zile za wale ambao walioamini basi zikubalini, fanyeni hivyo. Wakfuru akhirahu, na wakati wa usiku au wakati wa jioni, yani mwisho wa mchana ule, ay akhiru nahar, mwisho wa mchana, yakanusheni na yapingeni yale ambayo yaliyoteremshwa kwa wale walioamini, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea, ili wapate kuwa na shaka katika dini yao. Fayarji'una anhu, watarejea hao, watatoka huko. Wala tu'minu, na wala msimwamini. Maneno yao hayo Mayahudi wanasema wala tu'minu, na wala msimsadikishe, na wala msizihirishe siri yenu, illa liman tabaa dinakum, isipokuwa kwa yule ambaye mwenye kufuata dini yenu. Qul, sema Muhammad, innal huda huda Allah, hakika uongofu ni uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye kuwaongoa waja wake, na Allah ndiye ambaye mwenye kuwapenda waja wake. Na Allah, vipi utajua kwamba Allah anakupenda? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yule ambaye anamtakia khairi Allah anamuongoza katika dini. Anautumia muda wake kwa kukaa darasani kama hivi, anakuwa na hofu ya Mola wake, anayakimbia maasia, anajikurubisha zaidi kwa Mola wake, basi huyo katakiwa kheri na Allah, na Allah hupeleka mapenzi yake kwake mpaka hufikia hatua kuambia malaika, anamwambia Jibril, inni uhibbu fulana, mimi ninampenda fulani, fahibbahu, mpende na wewe. Jibril anampenda naye, atanadi kwa aliyokuwepo katika mbingu na ardhi, inna Allaha yuhibbu fulana wa ana uhibbuhu, na nyinyi mpendeni vile vile. Mpaka unakwenda unapata daraja, unapata nafasi iliyokuwa kubwa mno kabisa. Qul, sema Muhammad, innal huda, hakika uongofu, innal huda, hakika uongofu, huda Allah, ni ule uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au hakika uongozi, huda Allah, ni ule uongozi utokao kwa Allah. Maanake Allah humpa anayemtaka uongozi. An yu'ta ahadun mithla ma utitum, kwa wamesema hao Mayahudi kuambia wenzi wao kwamba wala msiamini, an yu'ta ahadun, kwamba atapewa yoyote yule, mithla ma utitum, mfano wa yale mliyopewa nyinyi. Au yuhajukum inda rabbikum, au yuhajukum inda rabbikum, au watakuhojini inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Qul, sema, innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha, hakika fadla zinatoka kwa Allah, tena Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka. Allah humpa anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasaa na ni mjuzi mno kabisa. Yakhtassu birahmatihi man yasha, humchagua Allah kwa kumpa rehma zake yule ambaye anayemtaka yeye Allah akampa utume. Neno man yasha inategemea wakati mwingine linatumika vipi. Allah anaposema yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, ulama utafasiri wapo waliokenda wakasema, wakatafsiri inavyokuja kama hivi: yudhillu man yasha, humpoteza anayemtaka. Wanasema kwa kutaka mwenyewe yule mtu kupotea. Kwa nini? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tumemuonyesha mwanadamu tukamuongoza njia mbili, imma atashukuru, imma atakufuru. Akishukuru huu ndio kataka kuongolewa, akikufuru ndio kataka mwenyewe kupotezwa. Wengine wanasema basi Allah kwamba yudhillu man yasha, anampoteza anayemtaka, basi kumbe Mungu ni mwenye kudhulumu ati yeye ashataka mimi nipoteke, ananipotoa mimi na mwingine anamuongoa. Basi huyu Mungu ana sifa ya kuwadhulumu waja, kwa nini huyu ampoteze yule amuongoe? Ana ubaguzi. Yudhillu man yasha, humpoteza Allah anayemtaka kwa kutaka mwenyewe mtu kupotea. Allah katutaka tuswali vipindi vitano, kwa utamkuta mtu hana muda na swala, yeye yuko nje na mambo yake. Huyu kataka mwenyewe kupotea huyu, kwa sababu tayari maamrisho yameshakuja kwake atekeleze ibada. Utakuta mtu analewa na kashakatazwa kulewa. Utakuta mtu anafanya zinaa, kakatazwa zinaa. Hasa huyu yeye mwenyewe kapotea kwa kutaka mwenyewe kupotea, maanake aache hayo maasi ajikurubishe kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humchagua akampa utume yule anayemtaka yeye Allah. Hapa kwa matakwa yake yeye Allah, sio kwamba anayemtaka Allah kwa mtu kutaka yeye mwenyewe. Hapa haitafsiriki hivyo. Au Allah anampa mtu mali na mwingine akamnyima, kwamba vile vile tu'til mulku man tasha, kwamba humpa ufalme anayemtaka. Haitafsiriki kwamba kwa kutaka yeye mwenyewe mtu kupewa ufalme. Anayemtaka yeye Allah akamchagua huyu awe hivi, huyu hivi, awe hivi. Yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah humchagua akampa utume yule anayemtaka. Man mufradu lilami, anayemtaka akamchagua. Fakhtara nabii Allah, akamchagua mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mtume kwa umma huu. Makuresho amesema basi mtume awe huyu, kazaliwa tunamuona hapa, tena katokea katika familia ya kimaskini. Kwa nini wasichaguliwe wale watukufu kina Walidi bin Mughira, watu ambao wenye hadhi wakapewa utume, utume apewe huyu maskini, kazaliwa hapa hapa tunamuona. Walikuwa wakisema hivyo Makuraishi zidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haiendani hivyo. Allah anamchagua anayemtaka, ndio akamchagua Mtume Muhammad, akawa ndiye mtume wa mwisho, na akawa yeye ndiye mtume ambaye mwenye nafasi kubwa kuliko mitume wengineo. Ndio tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hiyo ni mitume tumeifadhilisha baadhi yao tukaipa ubora kuliko wengineo. Minhum man kallama Allah, wamo ambao Allah akawazungumzisha kama Nabii Allah Musa, kama Nabii Musa. Wa rafaa ba'dahum darajat, na wengineo akawanyanyua daraja kubwa ka Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile Mtume Muhammad Allah kamnyanyua daraja iliyokuwa kubwa mno kabisa. Yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humchagua Akampa utume yule ambaye anayemtaka Allah, na anayetaka kumpa utume Allah humchunga chunga toka katika utoto wake. Na tukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, michezo yake mtume hakuwa kama watoto hawa wengineo wa kawaida. Mtume yeye alichungwa chungwa toka kwenye utoto wake, mwenendo wake mtume ukawa mzuri, hakuwa akicheza michezo ile ya watoto ya kihunihuni, hakupitia huko mtume, bali alichungwa na alikuwa na muhuri wa utume toka katika utoto wake. Wa baina katafaihi khatamin nubuwa, kati ya mabega yake hapa kuna muhuri wa utume. Na ndiyo maana walipopita wale marahibu wakamwona mtume anacheza na mwenziwe kule kwa Bibi Halima Saadia, wakaenda wakampekua pekua, wakamuona ana muhuri katika bega lake, wakasema tunakwenda huku, tukirudi tutamchukua huyu mtoto. Ndiyo miongoni mwa mambo yaliyompelekea Mama Halima kupatwa na woga, akaona hebu nimrejeshe kwao huyu mtoto, naona yashakuwa mingi, mara leo hili mara hili hili. Kwa hiyo Allah kamchunga mtume wake, hakupata kushiriki mambo machafu katika utume, katika utoto wake. Kwa hiyo Allah anamchagua anayemtaka. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala dhul fadli alazim, ni mwenye fadhila kubwa kabisa. Allah ni mwingi wa fadhila, tena fadhila zake ni kubwa kabisa Allah, na huwafadhilisha waja wake kwa uwezo wake yeye Allah, na uwezo wake Allah hakuna ambaye anaweza kuufikia. Ni sisi tu wanadamu, jeuri zetu, lakini kwamba Allah ni mtukufu na uwezo wake Allah ni mkubwa mno kabisa. Tulipaswa sisi tuwe watiifu katika kila hali. Tulipaswa sisi tuwe watiifu tena zaidi ya utiifu kwa Mola wetu katika kila hali. Lakini imekuwa kwamba wanadamu sasa kila mmoja yeye anafanya anavyotaka, hataki kufanya alivyopangiwa na Allah. Anataka afanye vile ambavyo yeye anataka, hali ambayo sio sahihi. Mwanadamu kashaongozwa katika mfumo wake wa maisha, namna gani aende, njia gani apite, lipi afanye, lipi aache. Yote hayo Allah kamuongoza mwanadamu kupitia kitabu cha Qur'an, kupitia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utamkuta Muislamu eti Muislamu huyo, alafu yeye eti anakwenda kwenye ngoma. Muislamu ima Muislamu huyo kazi yake yeye kuimba taarab, Muislamu imbe taarab, alafu huyu huyu utamkuta anaswali hivyo, anaimba taarab alafu anaswali. Ndio maana kwamba al-Imam Ali bin Saqafi katika kitabu chake kile cha Sahihu Sifati Salati Nabii akauweka mlango maalum kuwaelezea wenye kuswali wanatakiwa wawe vipi. Akasema kwamba husnul khuluqi, kushikamana na tabia njema, min sifati almusallina, ndiyo sifa za wenye kuswali. Mwenye kupiga ngoma, mwenye kulewa, mwenye kuuza ulevi, mwenye kula riba, mwenye kufanya maasi mengineyo, mwenye kuhalalisha pombe, wote hao kwa mujibu wa riwaya bado hawajakuwa wenye kuswali, bado hawajaswali kabisa hawa. Ili waswali waiangalie aya inasemaje, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikisaliwa kiukweli inamkataza maovu na machafu yule mwenye kuiswali. Kwa hiyo kinyume chake sasa, ikiwa wewe unaswali lakini hukataziki na maovu na machafu, inakuwaje? Maana yake hujaswali. Mbona mimi nenda msikitini lakini nakwenda mimi ninaswali. Ukumbuke kwamba sahaba wa Mtume alirejeshwa yule, alikuwa katika dhahiri yake anakwenda, anaambiwa irji fasalli fa innaka lam tusalli, japokuwa kwake kuja katika kule utekelezaji Wa swala. Kwa hiyo tujitahidini sana Waislamu kuweza kuwa watiifu mbele ya Mola wetu kama walivyokuwa maswahaba na wema waliotangulia, ili tukaingie peponi sote hali ya kuwa tuko katika hali ya kukubalika na Mola wetu. Kati ya mja wa rabbihi, na Mola wake, toba ina nguzo tatu. Ya kwanza, anatakiwa yule mwenye kuleta toba an yaqla al-ma'siya, ayang'oe. Imekuja iqla, ang'oe. Uking'oa mti na mashina yake inakuwa vigumu kuota pale. Ikatumika an yaqla al-ma'siya, ayang'oe yale maasi. Kama alikuwa analewa auache haswa ule ulevi. Kama alikuwa mzinifu aiache hasa ile zinaa. Tena asiwe mara analeta toba baadaye anarejea hayo hayo, huko anatangaza vita na Allah huko. An yaqla al-ma'siya, ayang'oe yale maasi. Nguzo ya kwanza au sharti ya kwanza. Ya pili, anyandama, yule mwenye kutubia ajute, bima faaluhu, kwa yale aliyoyafanya. Ya Rabbi nisamehe, sitorejea tena. Ya Rabbi nimefanya katika ujahil, ya Rabbi nimepitikiwa. Ajute hasa kiukweli, kiundani. Tena isije kuwa enzi zangu mie bwana enzi zangu yuko barazani, mimi ikiniona chupa ya bia yenyewe inafunguka, nilikuwa ninaupiga mie na vijana jike havikatishi mbele yangu, mbona vikipita tu tayari nishapiga. Maadamu kaleta toba hao yote asikuwepo tena, ajute sasa kwa yale aliyofanya. Lakini pia aazimie na ya tatu kwamba hatarejea tena, ya Rabbi sitorejea tena mimi. Ikiwa toba itakuja kwa namna hii, basi toba hiyo itakubalika. Na sharti ya nne inaingia pale ambapo ikiwa sasa maasi baina al-abdi wa abd, kati ya mja na mja sasa wamekoseana, kamdhulumu, ya Rabbi nisamehe mimi, sirejei tena kumdhulumu. Ya Rabbi ninajuta kwa jambo nililolifanya la dhulma zidi yake. Bado haijakubalika toba mpaka arejeshe kile alichomdhulumu. Kama ulimwibia ardhi yake, ile ardhi uirejeshe, utafute tahallulin, utafute ule uhalali baina yako na yeye. Na kama ameshatangulia mbele ya haki, basi uende kwa warithi wake, uende ukalipe haki. Sio kwamba ile mali unayo alafu ya Rabbi nisamehe, mimi nimemdhulumu nyumba yake yule, ya Rabbi nimemdhulumu nyumba nisamehe, alafu nyumba unayo, toba hiyo haikubaliki mpaka urejeshe kile ulichokidhulumu. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman, yule ambaye atakayekata kipande cha ardhi kwa dhulma akadhulumu, tawaqahu Allahu iyyahu yawma al-qiyama, Allah atakuja kumtwika nacho kipande cha ardhi siku ya Kiyama. Kuna mambo tunaona madogo na tunayafanya sana Waislamu. Unakwenda kununua kiwanja mathalan, unakwenda fuoni, unatoa fedha, unapimiwa pengine mita ngapi kuja mbele, mita ngapi kuja nyuma, kiwanja chako ukubwa wake ndio hiu, huku ni kwa mwingine. Sasa wewe unatangulia kwenda kujenga na unataka ujenge nyumba ya kisasa, upate nafasi kubwa, uweke fensi lililokuwa kubwa. Tahamaki unakwenda kujenga, unakula nafasi ya yule mwingine kule, unaichukua japo iwe ile ni punje tu ile nafasi, basi ujue yaumal qiyama utakuja kutwikwa nayo nafasi ile. Tena akija yule mwenyewe, kiwanja changu hichi, mbona umezidi huku? Mimi ndo nilivyopimiwa huku. Na pengine labda wewe unafanya hayo, una nafasi, unafahamika, unatambulika, wakubwa wanakujua. Hii haki yangu mimi ndio hii nimepimiwa, wewe nenda popote utakapokwenda, mimi hapa ndo nishajenga, sibomoi. Yapo hayo tunayafanya. Kwa hiyo bora uriziki pale unapopewa hapa. Unataka kuongeza, mtafute huyo Mimi nitaka nijenge, lakini pale nimeambiwa ni sehemu yako, basi naomba kidogo nichukue kijimita moja, alafu mimi nitakurudi ili nipate nafasi. Lakini kwa kuchukua tu kwa dhulma ukajimilikisha, yaumal qiyama kipande hicho kitakuja kukutesa, au kwenda kuwadhulumu watu. Maanake wengine wao huwadhulumu watu kwa kuwa tu wana uwezo, wana nafasi. Yule akakae pale bwana, hebu angalia migorofa yote, yeye kijumba chake tu kile pale kidogo, na pengine kafatwa mtu huyo, niuzie hapa, sema mimi siuzi hapa, basi pengine akachukua kwa nguvu, itakuja kumtesa. Sababu mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usijaribu kumdhulumu mtu utakapokuwa una uwezo, usidhulumu. Fadhulmu yuja wa aqabahu nadm, dhulma inapelekea mwisho wake majuto, utakuja kujuta. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama. Kwa madhambi makubwa kusameheka kwake ni kwa kuleta toba. Kwa hiyo wama kana minal mushrikin, hakuwa Nabii Ibrahim miongoni mwa washirikina. Shirki ni moja kati ya madhambi makubwa, ndiyo katika hadithi iliyokuja ijtanibu sab'al mubiqati, mubiqati ay muhlikati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mkiyafanya mambo hayo ndiyo sababu ya kukupelekeeni kupata maangamizo. Jiepusheni na mambo hayo. Qila wama hunna ya Rasulullah, masahaba akamuuliza Mtume, ni yepi hayo mambo saba yenye kuangamiza? Qala ashirku billah, akasema jambo la kwanza kumshirikisha Allah. Wama maana shirk, nini shirki? Ashirku an taj'ala lillahi nidan wa huwa khalaqaka, ni kumfanya Allah ana wasaidizi ana washirika, naye kakumba wewe Allah, ukaacha kumwabudia yeye Allah ukaenda ukaabudia majini, ukaacha kumwabudia yeye Allah ukaabudia mizimu, ukaacha kumwabudia yeye Allah ukaabudia masanamu, ukaacha kumwabudia Allah na kuegemeza mambo yako mahitaji yako, ukaenda kuwapa viumbe, kuwapa sifa ile, kaenda kwa waganga, mtizamie mie maisha yangu yatakuwaje, hem nitizamie kidogo maisha yangu mbele. Utakwenda utazugwa zugwa pale, wewe sijui utaishi maanake hivi baadaye. Na hayo yanafanyika. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nilipata kumuona mtu, yani kamweka binti mbele, alafu kamkamata, naambia wewe utakuwa hivi kipindi fulani, sijui utaolewa, utaachwa, sijui maisha yako yatainuka. Yani ni ushirikina mtupu na uongo mtupu kabisa. Mambo ya kesho utayajua wewe, hakuna anayejua mambo ya mbele, hata jambo la dakika moja, hata lile jambo litakalotokea baada ya kuswaliisha, hakuna anayejua isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ya'lamul ghaiba, yeye Allah. Mitume wao walikuwa pia hawajui mambo ya ghaibu. Mtume anasema qul la aqulu lakum indi khazainullah, sijui kama aya iko hivi. Sisemi kwa nini kwa mimi ndio nina hazina Allah, wala a'lamul ghaiba, wala sijui mambo ya ghaibu mie. Ilmu ya ghaib, mambo yaliyofichikana yote ni ilmu yake Allah. Usijisumbue kwenda kwa waganga, kwenda kutegemeza mambo kwa majini ambao sifa wanayo Allah kutegemezewa, kwenda kwenye mizimu, hiyo ni shirki na haisameheki isipokuwa kwa toba ya kweli. Tena Mtume akaiweka ndiyo dhambi ya mwanzo, ashirku billahi, kumshirikisha Allah, wasihru, na uchawi. Kama anafanana shirki na uchawi, wasihru na uchawi, wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bilhaq, na kuua nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuawa nafsi isipokuwa kwa haki maalum. Nafsi haitakiwi iuliwe isipokuwa kwa haki maalum. Mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kifedha, hatujaruhusiwa Kuuana haki maalum. Ipi haki maalum? Alshaykhu zani, almurtaddu lidinihi, alqatilu. Ndio tatu hizo, ndio haki maalum. Na Mtume katika hadithi akasema, idha iltaqa almusliman bisayfihima falqatilu walmaqtul finnar, watakapokutana Waislamu wawili kwa panga zao, wakati ule ndio ikitumika panga, sasa hivi kwa risasi zao, pengine ana bastola, huyo ana kisu, huyo ana jiwe, wakawa wanapigana watu hawa, ikapelekea mmoja kumzidi nguvu mwenziwe, akampiga upanga akamuua. Mtume anasema falqatilu, mwenye kuua, walmaktul, na yule aliyeuliwa, finnari, wote hawa motoni. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, sasa itakuwa motoni vipi? Hadha alqatilu, huyu muuaji, wa huwa maktul, na huyu kauliwa, fama balu almaktul, aliyeuliwa aende motoni, kosa lake nini ya Rasulullah? Mtume anasema kana harisan, alikuwa na pupa ala qatli sahibihi, la kutaka kumuua ndugu yake, kazidiwa kauliwa yeye. Kwa hiyo katlu nafs haitaki watu wauane uane tu, si mara huyu kachukua haki yangu, mmempiga kisu, mmemuua, si mara huyu kenda akavamia kwenye jumba la watu kataka kwenda kupora akawaua wale wenyewe. Yani mtu unaenda kuwaibia, unakwenda unavunja nyumba kwa kutaka kuwaibia, alafu hao unawaua. Maanake hapo unajitia katika alkabair juu ya kabair, kwenda kudhulumu mali alafu unawaua, jambo ambalo halitakiwi. Kuua nafsi lazima tujiangalie huko tunapokwenda. Kuua nafsi ni jambo ambalo baya mno, ni jambo ambalo hili litakuja kuwapatisha adhabu watu wengi. Wakati mwingine mwizi huyo kachukua mjiwe kampiga wa kichwa, kafika pale kapita kapigwa gongo la kichwa, mbele kukapigwa panga la mgongo, mtaa wa tatu hapo kaanguka, ameshafariki. Je, ndo sawa hivyo? Yauma alqiyama wanakuja kusimamishwa mbele ya hadhara ya Allah wale wote, mpigaji jiwe la kichwa, mpigaji gongo, mpigaji panga, wanaambiwa antum, nyinyi mumemuua huyu. Limadha, kwa nini mmemuua? Kwa utaratibu gani hata mkamuua? Allah alivyotuwekea utaratibu wake Allah, tumekiuka tu. Lakini laiti tungalifuata utaratibu wa Allah aliyoutaka, mwizi afanywe hivi, mzinifu afanywe hivi, mwenye kuua afanywe hivi, basi wallahi katika miji yetu tungekuwa tuko salama. Katika miji yetu tungalikuwa tuko salama, usingekuta mwizi. Maana yake mwizi ashakatwa mkono, anaonekana kikono kibutu, anapita mitaani. Umemwona yule mwizi yule? Messi msijekatwa mkono, watu wangeogopa. Lakini leo tunaona kwamba kadri ya masiku yanaenda, majanga ya wizi yanaendelea, mauaji yanaendelea. Lakini tungalitumia utaratibu alioutaka Allah kwetu, tungekaa salama. Na kwa kule kuacha utaratibu alioutaka Allah, hatutokaa salama. Hata tufanyeje? Katlu nafs, kuua nafsi ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Wa akulu riba, kula riba, kula mali ya mayatima, kukimbia katika vita vya jihad, kuwasingizia wanawake wema uchafu, yote hayo ni katika madhambi ambayo tumetakiwa tujiepushe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume kama ilivyokuja katika hadithi. Sasa Allah anasema wama kana minal mushrikin, hakuwa Nabii Ibrahim miongoni mwa washirikina, hakuwa mshirikina Nabii Ibrahim. Inna aula nnasi, hakika watu ambao wenye haki zaidi kwa Nabii Ibrahim, lilladhina tabauhu, Ni wale ambao wanaomfuata, wanaopita katika njia yake, wanaokwenda katika manhaji yake, kutokana na watu waliokuwepo kwa wakati wake na watu wa nyakati zijazo ambao wanakwenda naye sambamba. Wa hadha an-nabii, na huyu Mtume Muhammad ana haki ya kujinasibisha na huyu Ibrahim, na ndio alipotokea huko. Nabii Ibrahim kamzaa Ismail, Ismail akazaa pale koo mbalimbali, matumbo mbalimbali, hakuzaa mtume yeye. Katika vizazi vikaja vikaja, wakazaliana mpaka akaja akazaliwa mzee Abdul Muttalib, babu yake mtume, kupitia ukoo ule ule. Akaja akamzaa mzee Abdillahi, baba yake mtume. Mzee Abdillahi ndiyo akamzaa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mtume anasema, ana mimi Muhammad, kharajtu minan nikahi, nimetoka mimi, yani kuzaliwa kwangu kumetokana na ndoa iliyokuwa sahihi. Walam akhruju minas sifahi, wala sikutoka mimi kutokana na uchafu, uzinzi, sikupatikana kwa njia hizo mimi. Milladun Adam, tokea kwa baba yetu Adam, ila anwaladani ya abi wa ummi, mpaka pale ambapo baba na mama wananizaa, basi mimi niko katika utaratibu uliokuwa mzuri. Makafiri walisema kule, hatumtambui sijui kwa sababu Ismail katokana na Hajara, Hajara alikuwa ni hawara wake Nabii Ibrahim, hakuwa mkewe. Mtume anawakanusha maneno hayo kwamba Nabii Ibrahim alikuwa mkewe mama Hajara, ndiyo kamzaa Ismail alayhi salam. Wa hadha an-nabii, na huyu mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, wana haki ya kujinasibisha Nabii Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi kwa wale walioamini. Wadda ta'ifatun min ahli alkitab, wanatamani kundi miongoni mwa watu wa kitabu, la yudhillunakum, lau wangali kupotezeni mukenda katika dini zao kwa husdan. Wama yudhilluna illa anfusahum, na wala hawapotezi isipokuwa nafsi zao wao wenyewe, zinarudi kwa wao tu. Wama yashurun, na wala hawatambui. Ya ahla alkitab, enyi mliopewa kitabu, lima takfuruna biayati llah, kwa nini mnakanusha nyinyi aya za Allah? Kwa nini mnakanusha aya za Allah? Bil Qur'ani almunazzil ala Muhammad, kwa Qur'ani iliyoteremka kwa Muhammad. Wa antum tashhadun, na nyinyi mnajua kwamba hiyo ni haki. Kwa nini? Maneno haya wanaambiwa ahlul kitab, lakini maneno haya pia turejee kwetu sisi. Ya ummata Muhammad, enyi umma wa Muhammad, nini lima takfuruna ayat, lima takfuruna ayati llah, kwa nini mnakanusha aya za Allah? Sisi nyakati hizi tunakanusha aya za Allah kimatendo kabisa. Makafiri wao walikuwa wakikanusha wazi wazi, wanamwambia Mtume, hatutaki, hatukufuati, hatutaki maagizo yako ya Qur'ani. Sisi tunaficha, tunayapokea maagizo ya Qur'ani, lakini tunayakataa kwa matendo. Qur'ani imeeleza nini? Imeeleza mambo mengi tu Qur'ani. Qur'ani imemweleza mwanadamu awe vipi, awe katika njia tofauti. Lakini leo si ndo tunawakuta kwamba watu wa nyakati za usiku tena, sasa hivi kumechafuka Waislamu, tuzindukane sana. Sasa hivi kumechafuka katika miji yetu, tukihurumie kizazi kinachokuja mbele, vinginevyo ni msiba. Kila mmoja atumie nafasi yake. Maadili yameharibika katika miji yetu. Hebu fanya mizunguruko wakati wa usiku uone wanawake walivyojiachia kwenye mabodaboda, wamevaa nguo zinawabana, wako uchi, hawaambiwi chochote, wanatembea mitaani humo. Na vijana wetu ndio wamo, tunawatuma chipsi madukani, wanajionea yale yale yanawaathiri katika vichwa vyao kwa kule kuona.
Na wao sasa watakuja kuondokea kwa miondoko ile ile. Hapo mbele hapo jamii itakuwa katika maadili yaliyokuwa mabovu. Laiti tungelisimamia vizuri kila mmoja kwa nafasi yake, basi tungetengeneza kizazi kilichokuwa kizuri. Maana hawaambiwi kitu. Kila mtaa sasa hivi, mwanzo walikuwa wakijificha ficha, lakini kadri siku zikienda wanajificha ficha, sasa wamejidhihirisha wazi. Kila chochoro, kila mitaa utaona, tena mpaka barabara wanapita, wengine mpaka hapa msikitini mbele pale wanapita. Kwa lazima tuamke Waislamu, tuangalie maadili aliyoyataka Allah, vinginevyo itakuwa ni hatari. Kwa wakati wetu sasa tuna khalif amri za Allah, tunakengeuka. Allah katutaka tufanye ibada, tusimamishe swala tano. Sasa hivi ukitoka utakuta vijana wako mitaani kama hiyo adhana hawajaisikia. Maana yake juu hao vijana majibu yao kwa Allah, hatutaki, tuachie, hatuswali, hatuna muda huo. Ndio maana yake. Makuraishi waliyasema kwa wazi hayo, wao hawayasemi, hawayatekelezi. Kwa hiyo kule kutoyatekeleza ndio tafsirika hivyo, ewe Allah tuachie, hatuna muda wa kuswali sie. Sisi tunathamini Manchester kuliko swala yako. Swala yako haina nafasi mbele ya timu zetu za mipira. Hayo ndiyo majibu wanayoyapeleka watu kwa Allah kimatendo. Kwa pia aya hii tunaweza tukaileta katika nyakati zetu hizi, lima takfuruna biayati llah, kwa nini mnakanusha aya za Allah? Wa antum tashhadun, na nyinyi mnajua. Ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini haki mnaichanganya na batil? Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kwamba hii ni batil. Lakini pia vile vile wataktumuna alhaqa, na mnaificha haki. Wa antum ta'lamun, na nyinyi hali ya kuwa mnafahamu, mnajua kama mnaificha haki kabisa, mnajua. Waqala taifa, na likasema kundi, min ahli alkitab, kutokana na watu wa kitabu katika mipango yao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini na kubalini yale yaliyoteremshwa kwa wale walioamini, wajha nahari, wakati wa mchana. Ukiondoka tu mchana, wakfuru akhirahu, mwisho wa mchana yakanusheni. Mchana yaaminini, mwisho yakanusheni. Kwa lengo gani? La'allahum yarji'un, ili wapate kuwa na shaka katika dini yao warejee. Fanyeni utaratibu huo. Wala tu'minu, na wala msiamini, msimuamini yoyote yule, illa liman tabi'a dinakum, isipokuwa yule ambaye mwenye kufuata dini yenu. Qul, sema Muhammad, waambie, innal huda huda Allah, hakika uongozi unatoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, naye Allah anampa anayemtaka. Yahdi man yashau ila al-iman, Allah anamuongoza anayemtaka katika iman. Wa yathbituhu alayhi kama hada almu'minina, kama alivyowaongoza waumini. Na hii ni jumlatu i'tiradhiya. Jumlatu i'tiradhiya ni jumla inayokuja kwamba katikati ya maneno ikawa inaenda tofauti na yale maneno, inaitwa jumlatu i'tiradhiya. An yu'ta ahadun, wala msije mkadhani kwamba atapewa yoyote mithla ma utitum, mfano wa yale mliopewa, au yuhajukum inda rabbikum, au wakajadiliana wakahojiana nanyi kuhusiana na Mola wenu. Qul, sema Muhammad, waambie, innal fadla biyadillah, hakika fadhila ziko katika milki yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Yu'tihi man yasha, yeye Allah humpa yule anayemtaka akamchagua maalum. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasa tena ni mjuzi mno, anajua Allah na ilmu yake wasa imeenea katika kila kitu, tena hakuna kinachojificha. Allah ashakujua katika moyo wako, ukitoka sasa hivi utaenda wapi, Ukitia nia tu, mimi sasa hivi nikitoka hapa nitapita mahala fulani nikanunue fruti, basi Allah ameshafahamu unachoweka katika moyo wako, Allah akaelewa. Yale mate unayoyameza yakaanguka chini, Allah anaona. Chochote kile ambacho utachotaka kukifanya au unachokifanya, basi Allah anakiona, hata watu wasikuone. Maanake tunakuwa mara nyingi tukifanya maasi tunakimbia watu wasituone, lakini Allah anakuona popote pale utakapokuwa, Allah anakuona. Yahtasu birahmatihi man yasha, Allah sifa yake anamchagua akampa utume yule ambaye anayemtaka yeye. Anamchagua kwa kumpa utume Allah yule ambaye anayemtaka yeye, ndio akampa Mtume Muhammad. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwingi wa fadhila. Tena Allah vile vile mwingi wa fadhila, tena Allah ni mtukufu kabisa. Hakuna hata mtume mmoja ambaye utakuta kwamba katika historia yake mara alikuwa mzinifu, alikuwa hivi. Mitume wote wamechungwa chungwa. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheza cheza na watoto wenzio, na kuna michezo ile ambapo mtu anaweza wakaokota vitu alafu kama hii kanzu akaikunja kufanya kama puto hivi kuinyanyua. Mara moja Mtume alitaka kufanya kama hivyo, akasikia sauti anaitwa Muhammad, aurataka ya Muhammad, aurataka ya Muhammad, uchi wako Muhammad, uchi wako, achia nguo yako. Alichungwa Mtume toka utotoni mwake mpaka baleghe yake, mpaka anapewa utume wake. Hakuwa akishiriki katika vikao viovu viovu, mambo machafu machafu, Mtume hakutokea huko. Allah akamchagua maalum. Inshallah zani tufike hapa, Allah akituafikisha tutakuja kuendelea mara nyingine. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.